Wanawake na chipsi, wakina mama na chipsi.
Eh? Eh, ndo habari ya mjini.
Habari ya mjini, chipsi habari ya mjini, au sio? Karibu sana mtazamaji wa UoI TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Bango la Leo, kipindi ambacho lengo lake kubwa ni kukuelimisha na kukuburudisha, kufanya uburudike, uwe na tabasamu zito zito namna hiyo, mtazamaji. Basi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki cha Bango la Leo, na kipindi hiki kama nilivyokuambia, lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunakuelimisha, na hapa utakuwa nami mtangazaji wako Moses Mbwambo, wengi wao hupenda kuniita kama Baba Sina Raha. Baba Sina Raha ndivyo wanapenda kuniita. Lakini hapa nipo na mwanadada mrembo mzuri
Mtazamaji wa UoI TV, jina langu naitwa Caroline Francis, lakini unaweza kuniita Tabasamu Lady ama MC Mtoto.
MC Mtoto. Hilo la MC Mtoto
Napenda kutabasamu.
mtazamaji shikilia hapo hapo MC Mtoto, hivyo hivyo kamatia. Na siku hii ya leo mtazamaji, tumekuandalia bango zito, bango kubwa linalosema kwamba ukipenda usiogope mimba, ukipenda usiogope mimba, ukipenda chipsi usiogope mimba. Nani huyo anaambiwa?
Kwa mbona na wewe unapenda chipsi?
Mimi mara ya kwanza nimekuuliza chipsi na wali kipi kitamu, umesema chipsi. Mimi nikasema wali.
Kwa upendi chipsi?
Chipsi sipendi, basi tunakula kama popcorn.
Popcorn? Ngoja nimalize kama ni popcorn.
Subiri sasa, tunagana hizi popcorn ndugu yangu. Au
Tuambie leo umetuandalia nini kwenye bango la leo, kwamba unatuambia tusipende chipsi, mara kuna mimba.
ukipenda wadada mnapenda sana chipsi. Haha. Ukipenda chipsi usiogope mimba, we mdada.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu wadada wanapenda chipsi.
Ha?
Wadada wengi wanapenda chips.
Kwani Moze, nikitoka na pesa yangu kwenda kununua hizo chipsi, Nimekukera?
Jamani, hapa yani kidogo tu tumeuliza wali na chips unapenda nini? Sasa chips. Basi yeye umesimama kwa niaba ya wanawake wenzako.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo sasa wadada wengi wanapenda chips, na ndio maana tumesema ukipenda chips usiogope mimba.
Kuna mawili hapo.
Umeona?
Kuna kupenda chipsi kwa sababu na pesa yangu na kwenda kununua au kupenda chipsi bure, yani kupenda kupokea bure.
Na kupenda chips
Sijakuelewa hapo.
sasa hapo ili bango ina maana wale wanaopenda chips kupokea vya bure. Kuna watu wasaifia bure. Hivyo hivyo. Umeelewa?
Kwa hiyo labda unataka kumwambia mtazamaji kitu gani, kwamba kwa nini sasa wadada wanapenda chipsi? Kwa sababu mimi ninavyojua kiukweli hatupendi chipsi za bure, tuna pesa zetu
Chips ya, yani nyinyi hamna hela. Nyinyi mnategemea sisi tuanulie chips za bure.
za bure. Kwamba nyinyi hatuwanunulia.
We, ushaona wapi mwanaume ananunulia chips? Hii chips umenunua wewe? Si nimetoka nazo mimi huko, kapika Masinala. Umelalamika unataka chips, haya Masinala kapika nimeleta. Una cha kuongea kingine?
Sawa, wewe unafikiri labda kwa nini wanawake wanapenda chipsi za bure?
Kwanza hapa cha kujiuliza ni kwa nini chips? Kwa nini chips?
Alafu mwana hujaniletea soda ya Mirinda, yani kashushia.
Kwa sababu hayo ameenda huko. Kwa nini chips? Kwa nini chips?
Kwa nini chipsi?
Kwa nini mnapenda chips?
Kuna okay. Mimi kwa upande wangu nitasema tunapenda chipsi kwa sababu ya hali ngumu ya maisha kaka.
Hali ngumu ya maisha inafanya mpende.
Hivi wewe subiri nikuulize, Ishakaangwa chipsi, yai, mshikaki, kachumbari, pilipili, Nantoa roho. Hebu niambie Moze, kitu kama hichi. Msipende.
Lakini maisha magumu.
Maisha magumu.
Hapo ndo hapo tuko, tuanzie hapo. Maisha magumu ndio pelekea wadada wengi kupenda chips. Chips ni tamu, si ndio? Chips ni tamu. Na wadada mnapenda vitu vizuri vizuri, si ndio? Vyakula vizuri vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapo mtazamaji unachokipata katika bango la leo, unasema ukipenda chipsi Usiogope Mimba.
Mm.
Sawa. Wadada wengi wanapenda chipsi kwa sababu ya maisha magumu.
Ndiyo Moze, maisha ni magumu, tunapenda. Unajua kila binadamu anapenda kula vizuri eh?
Yeah.
Ehe. Sasa unajua chipsi Moze ni tamu.
Mm.
Sawa, mimi napenda chipsi, mishikaki, lakini Moze sina hela, sasa nafanyaje? Naenda pale eh?
Mm.
Kwa Singo anauza chipsi kama alivyo jina lake Singo, hana mtu.
Mm. Mm. Mm.
Hami sipende chipsi za nini? Kwani ananibandua? Hanibandui babu.
Mm.
Maisha magumu. Mm.
Mm. Jambo la kwanza ni maisha magumu, kwamba maisha magumu hupelekea wanawake wengi kupenda chips.
Mm. Sina pesa za kununua.
Tukija maisha ya vioni vioni, ni maisha fulani ambao wanawake wengi wanayaishi kwa kupenda chips.
Mm.
Ukienda kwa uza chips utakuja kukuta wengi wanaonunua chips ni wakina dada kwa maisha ya vioni vioni.
Mm.
Sawa? Na hiki ni kwa sababu ya nini? Tumeshasema maisha magumu.
Magumu.
Maisha magumu.
Lakini Moze,
Lakini kingine tukiachana na kusema maisha magumu, wadada wengine wametokea vijijini, chips hajaiona, chips yai. Unaona?
Hebu micheke.
Chips yai hajaiona.
Maki hapo kwanza ncheke. Hawaje kuona chipsi yai.
Chips yai hajaiona. Ambacho amewahi kukiona yeye ni ametoka kijijini, shazoea kula ugali, shazoea kula nini?
Hebu
Umeona? Kwa hiyo
Make hapo kwanza ncheke na nisimalizie hizi chips.
malizia, mimi nifungashe hivi ili twende vizuri.
Bango liende vizuri. Babu, hebu ngoja nimalize rambe haswa.
Haya, nimeshamaliza.
Mm.
Wataleta maji ya kunawa baadaye. Haya, sawa. Tazamaji, tunaendelea.
Mm. Swadakta.
Mtu ametoka kijijini, kafika chuo.
Mhm.
Hii chipsi imesimama tu, sio kwamba ni chipsi kweli, ila chipsi imesimama kwa vitu vizuri vizuri, maana tumeshasema chipsi ni nzuri, sawa. Kwa hiyo kwa wadada wanakuwa wanahitaji vitu vizuri vizuri, umeelewa? Wanaume sisi tunapenda miogo, umeelewa hicho kitu?
Mhm. Hey, mnapenda mihogo?
Mihogo ama hogo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa wadada wengi wanapenda
Mnapenda muhogo wa ng'ombe au?
huo
Unaojua kwanza muhogo wa ng'ombe wewe?
muogo kama muogo inaouzwa. Tubaki kwenye chips, tusiende kwenye muogo.
Haya.
Chips imesimama badala ya vitu vizuri vizuri.
Mhm.
Wadada wengi wanapenda maisha mseleleko.
Hao wa vijijini.
Sio wa vijijini, wanawake, mwanamke wote wanapenda mseleleko.
Ehe.
Wachache sana ni wapambanaji, ila wengi wanapenda mseleleko. Umeona? Hata ndani ya ndoa unaweza kukuta mwanamke hajiongezi, anamtegemea kila kitu nani? Kila kitu anamtegemea mwanaume. Umeona? Hajiongezea, amekaa tu anasubiri mume wake alete alete.
Kwa hiyo
Hiyo. Kwa hiyo chips tumesema inasimama kama vitu vizuri vizuri. Wadada wanapenda vitu vizuri vizuri. Sasa hivyo vitu vizuri vizuri wanavyovipenda ndio vinawapelekea wapate nini? Ujauzito, wapate mimba. Kwa hiyo sasa kama unapenda vitu vizuri vizuri mwanadada, usiogope nini? Mimba.
lakini Moze,
Na wengi mnadanganyika kwa chips.
lakini sio mimi.
Sawa, tuendelee.
Mimi boss lady bwana, mtoto na maisha yangu. Tena.
Boss lady.
Moze, mimi nataka niongeze nyama hapo.
Kwenye
Hao dada. Maana wewe umenitisha ukaniambia dada kijijini waje kuona chipsi, wadada wa shamba.
washamba sasa akifika kwa mfano kama ni mwanamke amefika chuoni, si ana tamaa zinamuingia, anakukuta wewe nanilia bwana wako ana gari, naye anatamani apate mwanaume mwenye gari.
Kwani Moze chipsi kitu gani mtu si atapika? Kwa hiyo
Haya, kisha tamani tamaa ile sasa, mwisho wa siku jamaa anaenda anamlia chips.
na mara nyingi maisha haya tunakuta kwa wasichana wa vyuoni, si ndio?
Maisha
Kwamba anaishi na rafiki au tunaita mashoga.
maisha unajua kwa wanafunzi wa vyuoni hapa.
Kwa wanaume hilo neno sio zuri, lakini kwa wanawake ni shosti eh? Ana mashosti zake, unajua watoto wa mjini eh? Kundi pambe upo.
Nipo.
Leo katoka na babu ana haria, kesho katoka
Prado
hawapandi vibajaji.
bajaji hawapandi tena.
Ushafahamu? Ushafahamu kwanza? Hey. Sasa kwa unakuta yale maisha kwamba mtu anatoka nyumbani hana pesa, yani wazazi maisha ni tegemezi, si ndio? Kwa unakuta wazazi maisha ni tegemezi, lakini sasa mtoto anapokuja chuoni anakuta na wale mashoga ndindindi. Wameshibana ndindindi.
Ndio.
Kwa hiyo ataishi nao, lakini kila siku unajua mwanadamu pia roho yake inatamani na nini na nini. Kwa Kwa unakuta yale maisha ya marafiki anaanza sasa, mbona rafiki yangu leo ana wigi jipya? Eh?
Yeah.
Mbona leo
Rafiki yangu amepaka makeup. Kaji makeup.
mbona leo rafiki yangu anatoka na Moze? Mbona leo hivi? Kwa hiyo unakuta anatamani lakini hawezi. Anaisha kumwambia shoga yangu, kwani nyinyi mnafanyaje? Anamwambia unataka twende tukakupeleke. Haya, anapeleka kwa babu sawa sawa.
Kwenye chips sasa.
Kuna babu sawa sawa huko.
Babu sawa sawa yuko.
Babu sawa sawa.
Babu sawa sawa.
Babu sawa sawa huyo.
Babu sawa sawa ndo chips au?
Babu sawa sawa huyo anakupa chipsi.
Aha, ndo babu sawa sawa.
Nipe nikupe. Mambo siku hizi Moze, nipe nikupe.
Akifika huko anampa chips, na yeye mwanaume anampa chips.
Anapewa na yeye mwanamke anapewa chipsi, alafu anaongezewa na chipsi.
Bwana. Na chips. Mwisho wake inakuwa chips, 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 mwisho wake ni chips.
Chips. Ah, sawa. Kwa hiyo hapo tumeangalia tamaa na ugumu wa maisha pia, si ndio?
Tamaa. Kwa hiyo vitu fulani hivi, mtazamaji, ugumu wa maisha, tamaa, maisha mtu alikotoka ndivyo ambavyo vinapelekea wanawake wengi kupenda chips.
Ya.
Lakini sasa hizi chips zina madhara yake, na ndio maana mwimbaji mmoja akaimba viazi vya Mbeya. Viazi vya Mbeya ni vitamu na vimewasababishia watu wengi nanilia ujauzito. Umeona wengi, wanawake wengi wamedanganywa kwa kupitia chips. Sasa sisi tunakwambia kwamba ukipenda chips usiogope mimba. Kwa maana usiogope mimba, hiyo mimba ukiipata usitoe, kubaliana na hali kwa sababu umependa chips.
Kwa mwanzo nataka kuniambia moja ya madhara ya mwanamke kupenda chipsi, alafu chipsi za bure, kwamba inampelekea kupata mimba, si ndio?
Yaani hiyo ni lazima kwa sababu saizi bure hayupo.
Okay. Lakini mwanzo ukumbuke kwamba hii kuna mimba ambazo mimba zisizotarajiwa.
Ya, mimba zisizotarajiwa sababu nyingine ni kama hiyo. Chips. Umeona? Yaani mtu ukishapewa chips ndo madhara yanayokuja kutokea ndo mimba zisizotarajiwa.
Hivi nikuulize, yani mfano mama sina la amekupatia mtoto, ule mtoto mkamkuza, then ni mtoto wa kike.
Masinala yupi huyo?
Mama huyo, mama sina la mke wako.
Huyu tuliotoka kuongea naye sasa hivi.
Ehe, huyo alopika hizi chipsi. Chipsi zinawasha mpaka kisogoni.
Mbona ulizi jina lake?
Mimi nitakala nini na nimetulia kwangu.
Ndakwambia basi. Haya.
Tuendelee. Sasa mkabarikiwa mtoto wa kike. Na nataka kuangalia kwamba mimba ambazo tarajiwi, tuache wale wanaobakwa na nini. Nazungumzia huyu kapenda chipsi. Kaenda kwa nani? Kwa kibwana, kampa mimba, kapewa na chipsi. Anakuja kukwambia baba, mimba sikuitarajia. Kwamba alitarajia kitu gani huko? Kuna midori, kuna katuni.
Hiyo ni mimba iliyotarajiwa.
Imetarajiwa.
Kwa sababu si alipata chips. Alifuata chips. Na wengine wadada wengine mpaka kwa muuza chips anapata chips. Anapata chips na chips. Umeona?
Asa Mose nikwambie, najua tukienda kununua chips ya dada pale, unafika pengine kuna foleni kubwa. Unajua? Na hasa chips ikiwa tamu, chips.
Chips, chips.
Anatokea sasa mdada fulani hivi.
Chips kuku. Amazing.
Mdada amazing, mdada white, kimbweta kule.
Kimbweta huko.
Shingo ya twiga. Akifika anamwambia mpalange, zile chips zangu vipi na kuku. Foleni hivi, lakini yeye anataka chips, yani ndio kwanza kafika.
Na anahudumiwa huo. Hayo hapo ndo tunayoyasema sasa. Umeelewa? Ndo hayo hapo. Kwa hiyo sasa tunasema hizi chips zinapelekea mimba. Nini sasa kinachotokea baada ya mimba? Kuna mambo mengi yanayotokea. Umeona? Tumesema mimba, tulishazoea hili neno mimba zisizotarajiwa, ila ndo hivyo zimetarajiwa.
Ehe.
Umeona? Lakini tukia kwenye mimba hapo kuna vitu vingi ambapo baada ya mwanadada huyo kupata mimba vinatokea. Ni vingi, sawa? Kwanza inaweza kapelekea tunasema ongezeko la watoto wa mitaani.
Wa mitaani kwa sababu
Yule mwanamke anaweza akafukuzwa kwao kwa sababu amepata mimba. Umeona? Baada ya kufukuzwa akashindwa kulea yule mtoto, akamtelekeza. Umeona? Au licha ya kumtelekeza, maisha kwake anaweza kuwa magumu, yule mtoto akawa ni mtoto wa mtaani.
Unaona hicho kitu?
Hapo tunaongeza watoto wa mitaani.
Watoto wa mitaani.
Lakini Moze, unafikiri mtazamaji wa UoI TV, mama mwenye binti yake, unafikiri ni sahihi kwa mtoto wa kike anapopata ujauzito kuja nyumbani akamfukuza?
Ile sio sahihi, lakini niseme tu ni hasira wanazokuwa nazo wazazi. Kwa nini?
Ukumbuke kwanza,
Subiri, nataka nikuelekeze. Kwa maana ya kwamba mama hawezi akamfukuza, ila hasira zinakuwa kwa kina baba. Umeona? Maana baba unakuta alitegemea apate mali pale, lakini unakuta ndio hivyo sasa.
Ategemea mahari.
Kata kaya ya mjukuu. Lakini mara nyingi sana endapo mtoto wa kike akapata akajifungua, wazazi wale wakina babu na bibi wanasahau kwamba huyu ndio tulikuwa tunataka tumfukuze. Hatimaye yule mjukuu anakuwa kipenzi wao sasa.
Kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema tusamehe 7 mara 70.
Mara sabini ya
Sawa, ukiacha kwamba tutapata mimba watu wa mitaani, lakini unafikiri labda kuna kitu ambacho kitaongezeka hapo?
watoto wa mitaani vya kuongezeka ni vingi, yani humo kuna kwenye mimba hapo pana ugumu wa maisha, umeona. Lakini pia licha ya kwamba nanilia watu wengine wamepata magonjwa ya zinaa kwa sababu ya chips.
Chips hizo.
Chips
Chips na magonjwa ya zinaa.
chips kitu kingine, sio bodaboda, chips.
Mbona sijawahi yasikia? Tanjuzi. Chips na magonjwa ya zinaa.
Ya, kuna watu wamepata nanilia, wamepata magonjwa ya zinaa kwa sababu ya chips. Na ndio maana tunasema sisi ujumbe wetu leo ni kwamba usiogope
Ukipenda mimba.
ukipenda chips. Ipo dunia ngapi?
Kwa hiyo kumbe ukipenda chipsi usiogope mimba.
Unawaza chips, usiogope.
Lakini Moze, sawa, dada amebeba mimba na nini kwa sababu ya chipsi. Unajua wanaume pia wanakosa ule ubinadamu eh? Kuna mawili. Mwanamume kumpa ujauzito msichana ambaye kampa chipsi lakini anampenda. Halafu sasa kuna wale ambao unakuta si kataka mwenyewe, kaja hapa anaomba chips, alijua kuna cha bure.
Yeah. Bule alikufa.
Kumbe yani anampachika ujauzito makusudi, halafu anamkimbia, anasababisha hata msongo wa mawazo. Unajua Hulali husinzii, msongo wa mawazo nini, kwa sababu mwanaume tukakupachika mbe kakukimbia.
Yeah. Kimbia. Unawaza namna ya kumlea mtoto, maisha yataendaje,
Lakini ukiacha namna ya kulea mtoto Moze, tuseme mdada aliyopata chipsi na mimba ni mwanachuo, kwa unakuta pengine alikuwa na ndoto.
ya kuwa mtu fulani.
Unajua kila mtu ana ndoto zake.
Yeah.
Kwa mtu alikuwa na ndoto za kuwa
Na anakuta hana boom, hana mkopo, ndo kwanza ipo diploma au certificate. Nini sasa?
Kwa unakuta alikuwa na ndoto za kufika mbali zaidi, lakini kwa sababu ya wakaka ambao wanawapa ujauzito wanawake kwa sababu ya chipsi, lakini pasipokuwa na malengo, sasa unakuta zile ndoto za kuwa madaktari, za kuwa nani, zinakufa kabisa.
Zina. Yeah.
Ya. Kwa unakuta tunaanza, wanasema alifu kwa ujiti. Unaanza mwanzo.
Unaanza mwanzo. Jamani. Basi mimi nadhani kwa sasa mtazamaji, ni jambo fulani ambalo tunajifunza, lakini humo humo tunacheka, tunafanya nini, lakini ni kitu fulani ambacho pia kinahuzunisha kwa upande mwingine pindi yanapotokea mambo kama haya. Basi kwa sasa tukapate wasaa mzuri wa kwenda kuwasikiliza baadhi ya wanafunzi kutoka ndani ya chuo kikuu cha Iringa. Wao kuna wadada hapa, lakini kuna kaka. Tuambia kwa nini hili? Kwa nini wadada wanapenda chips? Na je, kuna ukweli kuhusiana na hili bango kwamba ukipenda chips usiogope mimba? Sasa hapa tutawasikia wakaka.
We.
Watuthibitishe kwamba kweli wadada wanapenda chips, na wadada na wao waseme kweli wanapenda chips.
Hey. Nikwambie mtazamaji wa UoI TV, asikwambie mtu bwana we. Chipsi tamu.
Chips tamu.
Chipsi tamu bwana, tena tamu.
Sawa? Chips tamu. Mimi nasema wali mtamu.
Chipsi tamu. Moze. Sa, mimi nakwambia chipsi tamu. Yaani leo kwanza ukitaka kujua chipsi tamu hapa, ngoja. Tusiogope, tukipenda chipsi.
Usiogope mimba.
Tukimaliza kuwasikia hao wadada, nataka nifunge safari yangu. Natoka hapa ni zangu Gentle Hill.
Naenda kumtafuta Haris Kapiga, mtangazaji wa Clouds. Ani aikisie kweli nikipenda chipsi nisiogope kutoa mimba. Kwa sababu yeye yupo katika level nyingine ya maisha.
Usiogope mimba.
Yeye ni mtu mzima na mke na watoto.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa hapo.
Sawa.
Lakini wa chipsi tamu.
Sawa, tuwatazame hapa.
Mtazamaji wa UoI TV, kama tulivyokwisha kusikia kipindi hiki cha Bango la Leo. Bango la Leo lilikuwa linasema kwamba ukipenda chipsi usiogope mimba, usiogope mimba. Na nimetoka nje kidogo na nikakutana na bonge la mtu, bonge la baba.
Uhu.
Ehe, bonge la mtu, bonge la baba Haris Kapiga. Atajitambulisha mwenyewe kwa upana zaidi na atakwenda kutuambia yeye katika bango hili anawaasa vipi vijana wa Kitanzania.
Mimi ni Haris Kapiga na ushauri wangu mimi kwa vijana kwamba ukipenda chips usiogope mimba. Usipende vya bure. Yaani mtu yoyote akikuletea kitu kikaonekana kile kitu cha bure, sio cha bure, nyuma huwa kina kitu. Akija kukuapproach wewe dada akakwambia nakupenda tena nikakununulia chips, usikubali. Hakunaga kitu cha bure hapa duniani. Lazima kuna kitu ambacho kiko nyuma. Kwa hiyo kuwa mwangalifu kwenye chochote kile ambacho unakaribishwa kukifanya. Kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu kwa sababu nyuma unaona kuna kitu ambacho kikahatarisha maisha ya kwako. Ukipenda chips usiogope mimba.
Usiogope kutoa mimba. Asante sana.
Kwa jina naitwa Gertrude Philbert. Nipo hapa kuelezea kwamba kweli wadada tunapenda chipsi. Mi nakataa hicho kitu, ni hakuna mdada anayependa chipsi, yaani hakuna, ila tu ni jinsi ambavyo tumejiwekea kwamba ili nimpate mdada lazima nimpe chipsi labda na soda, chipsi mayai tena. Ila hakuna mdada anayependa chipsi, kwani tunaweza kujiandalia nyumbani na tukala. Ila tunaamini kwamba chips ambazo amepika mtu fulani zinazopatikana sehemu fulani ni tamu zaidi ili kumpata mtu fulani. Kitu hicho sio sahihi. Ndio ukipenda chips, yani kulingana na vishawishi ambavyo unapitia, umepewa chips, jiandae, labda huyo mtu aliyekupa, yani uwe na uhakika kwamba ipo siku utailipa. Utailipa kwa namna gani? Lazima utoe mwili wako. Kwa ukiutoa mwili wako lazima upate mimba.
Mtazamaji alikuwa mwenzangu Caroline Francis aka MC Mtoto.
Tabasamu lady pia. Mimi kila siku na tabasamu.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Maana unakuta utakuwa na siku nyingi za kuishi.
Nitaishi sana.
Yeah. Basi tunatoka kutazama huyo alikuwa ni Caroline, alikuwa akizungumza na Haris Kapiga juu ya bango hili la leo, ukipenda chipsi usiogope mimba.
Haris Kapiga.
Ukipenda chipsi usiogope mimba.
Mimba.
Ndio ametoka kuzungumza na pia tumesikia ushauri wake kwetu sisi vijana, pia hata wanawake ambao hawajaolewa au wameolewa. Yote haya yanatuhusu sisi. Huyu yule ni mwalimu mzuri kwenye mambo ya ndoa, mambo ya biashara na nini, mwalimu mzuri. Kwa hiyo ametuasa hivyo. Mpaka kufikia hapa mtazamaji, sisi kupitia kipindi hiki cha Bango la Leo tunakuwa hatuna la ziada. Tunawashukuru sana sana wale wote waliofanikisha kuonekana kwa kipindi hiki siku ya leo, akiwemo Joshua Simon Joshua ndiye aliyeko nyuma ya kamera anatufanya tung'are, umeona. Lakini pia leo hii tumekula chipsi toka kwa Mama Sina Raha.
Haya, mama sina raha.
Mama Sina Raha. Unamjua Mama Sina Raha anaitwa nani?
Mama mwenye mke wake nani?
Jina lake unajua? Si umeona tunaongea naye hapa hata hujui jina lake.
Mtoto mweupe.
Mweupe. Anaitwa, unajua?
Hutaki taa mtoto.
Unajua anaitwa nani?
Nani?
Nikutajie kwa sauti mpaka
Hata nitajie kwa kidogo kidogo.
alafu talisema.
Wifi.
Liseme.
Mtoto Kafe. Catherine.
Ya, mtoto Catherine.
Ha?
Ndo alituandalia hilo diko la leo.
Naona na unang'ara siku hizi.
Acha tu ning'ale. Nataka ning'alie wapi? Ning'ale nikiwa nimekufa. Basi mtazamaji, hao tunawashukuru, lakini pia namshukuru pia aliye mwandaji wa kipindi hiki Elisha Magolanga. Shukrani kwako, asanteni sana sana sana. Bango la leo lilikuwa linasema ukipenda chipsi usiogope mimba. Wewe mwanadada, ukipenda chipsi usiogope mimba. Lakini tusifikie huko kwenye kupenda chipsi tukapata mimba.
Naam.
Wakina dada, msifikie huko.
Tupende chipsi kwa pesa zetu.
Kwa pesa zenu. Sawa sawa.
Basi hatuna la ziada, tukananilie tukaagizie chips zingine
Lakini Moze, kabla ya kuondoka, tumkumbushe mtazamaji kuwa asisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter @UoI Television.
ya kijamii.
Lakini tunakwambia UoI TV bado tunalonga kidigitali zaidi.
Tunalonga kidigitali. Siogope, siogope.
Siogope nini chips ya?
Ukipenda chipsi usiogope mimba. Imeisha hiyo. Tunaenda kula chipsi zingine sasa hizi.